Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat al-muslimina ajma'in. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk wa nuthni alayka al-khayra kullaha. Nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak. Inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi ulahu fil Qur'anil Karim: Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun alim. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii kwenye maagizo yake. Takwa Allah ni kuishi maisha yanayoendana na utaratibu wa Mola Muumba. Alichotaka utake, alichokataa ukatae. Uishi hivyo mpaka ukiondoka duniani ukielekea kwake awe kakuridhia. Ndo takwa Allah. Ametuletea kitabu cha mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala, tunakisoma lakini hatuendi kwa mujibu wa maelekezo yake. Moja katika mambo ambayo tumeelimishwa kwa msisitizo ni suala la tabia njema na kuheshimiana. Binadamu kumvunjia binadamu mwenzake heshima ni kosa kubwa ambalo lina gharama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukirudi. Kwa hiyo heshima ya mtu imelindwa na sharia ya dini. Katika sura ya 24 aya ya 11 na zinazofuata mbele yake, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, hakika ya watu waliotengeneza uzushi alafu wakautia kwenye jamii ya waumini ni watu miongoni mwenu, ni waumini wenzenu, ni Waislamu wenzenu. Kwa hiyo kwenye jamii ya waumini kuna watu wengine wana misbehave, na kwa sababu Qur'ani ilikuwa inakuja kuwarekebisha watu, kuwatoa kwenye viza, kuwapeleka kwenye nuru, yale mabaya yanayojitokeza hukemewa na yakawekewa utaratibu wa kuyadhibiti. Sababu ya aya hii, palitokea tukio. Kuna watu wasio na imani vizuri kwenye dini wakalitumia lile tukio, wakaona ni fursa muhimu kwao. Kulikuwa watu Madina, Waislamu wametamka shahada mbili na wamempa mkono wa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini hawampendi, na walikuwa wanategemea itokee fursa ya kumwangusha, ikiwezekana aondoke kwenye yale madaraka ya kuwa ni kiongozi wa umma. Rais wa kundi hilo anaitwa Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Yeye ndo alikuwa anasaka fursa kwa Mtume na alikuwa anashiriki kwenye vikao nyeti vya siri vya maadui wa Mtume kama Mayahudi wa pale Madina, au wakati mwingine huwa anayafanyia kazi maagizo ya Makureshi kule Maka ambako Mtume alifukuzwa. Kwa hiyo siku moja katika maisha ya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenye safari ya kijeshi na aliambatana kwenye safari hiyo na familia yake, yani mmoja katika mke wake zake alimchukua. Lilipomalizika zoezi, wakati wa kurudi, ikatokezea kwa bahati mbaya huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallama akachelewa kwa safari zake, kwa shughuli zake binafsi za siri yake. Msafara ukaondoka. Msafara ulipoondoka, walikuwa wanahakika huyu mke wa Mtume yumo kwenye chombo chake cha usafiri, kwenye ngamia wake. Kwa yule ngamia kaamshwa, akaingia kwenye msafara, watu wanadhania yumo mwenyewe, kumbe alitoka kwenda kukidhi haja zake mwenyewe za kibinafsi. Mama Aisha anakuja eneo la tukio, msafara umeshaondoka, kakimbiwa.
Lakini kuna taratibu zimewekwa hasa kwenye mambo ya kijeshi, mpaka sasa yanatumika hayo. Pamoja na kwamba kikosi kimeshaondoka, lakini kuna wengine wenye majukumu ya mwisho ya kufuatilia tumeacha nini, kuna kasoro gani, kuna nini. Wale watu wa rek wakapita, mmoja tu alibakia, akamkuta huyu mama yuko peke yake. Akasema, subhanallah, mke wa mtume yuko hapa, ilikuwaje? Kwa hiyo hana budi amchukue. Na huyu aliyemkuta mke wa mtume, mnyama wake ni mmoja tu. Alichokifanya, akampandisha mke wa mtume kwenye mnyama wake, yeye akawa anaenda kwa mguu kuufata ule msafara, kwa sababu masafa ni marefu na huwa wanaenda alafu wanapiga kambi pahala kupumzika. Alitegemea atawakuta, na ndivyo ilivyokuwa. Kitendo hiki cha huyu askari kuongozana na mke wa mtume, wanafiki wakachukua fursa, wakasema huyu mtu wake zamani, sisi tulikuwa tunajua haiwezekani achomoke kwenye msafara na mumewe yupo, isipokuwa wanawake wana vitimbi. Huyu ni mtu wake, mchepuko wake kwa lugha ya sasa. Kwa hiyo lile jambo wanafiki wakalivalia njuga, likasambaa mitaani. Na athari ya jambo linalovuma mjini huwa linawagawa watu baina ya wanao support na wanao oppose. Tokeo hili lilimnyima raha mtume mpaka akakonda kula akawa hawezi, kwa sababu ushahidi wa kimazingira unaendana na yale yanayotangazwa. Alichomoka chomoka vipi huyu kwenye safari mpaka akarudi nyuma peke yake, anarudi na huyu jamaa? Ushahidi wa kimazingira utamtia hatiani, lakini kuthibitisha linalotangazwa pia inakuwa si kazi rahisi. Hapa ilikuwa achiwe Mungu mwenyewe ndo aje atoe maelezo, afafanue. Baada ya tukio palipita muda kidogo, siku nyingi, haijateremka aya yoyote kumtia hatiani wala kumtakasa muhusika. Lakini aya zilipoteremka ndo zikaanza kutoa ule mushkeli aliokuwa nao mtume na kutakasa ile tuhuma iliyokuwa imeenea sana mitaani. Allah akasema huu ni uzushi, na walioutengeneza uzushi huu ni watu miongoni mwenu. Unaona, watu miongoni mwa jamii wanatengeneza jambo linaitikisa jamii nzima. Innal ladhina ja'u bil ifki, hakika ya watu walioleta uzushi huu, usbatun minkum, ni watu ambao wamo miongoni mwenu, ni watu wenu, wala si maadui wa nje, ni watu wa ndani ya jamii yenu. Lakini Allah akasema la tahsabuhu sharran lakum, uzushi huu msiuhisabu kuwa ni shari kwenu, bal huwa khairun lakum, lakini uzushi huu ni kheri kwenu. Ningependa hapa kidogo tupate faida. Vipi jambo ambalo limetikisa jamii liambiwe ni kheri? Ndiyo, kwa sababu watu kabla ya kuletwa mtume walikuwa wako kwenye ujinga, wanafanya mambo mengi yaliyokuwa hayako katika murua wa kibinadamu. Lakini baada ya kuja mtume na akapewa kitabu, kitabu kilikuwa kinaendana na matukio maalum, kilikuwa kinakuja kurekebisha jamii taratibu. Kwa hiyo jambo kama hili, kama hamjapewa mafunzo yake, mtabaki kuwa ni wajinga nalo. Kwa hiyo kutokea hili lililotokea, nyinyi mtapata darsa, mtasoma kitu. Kheri yake ni kwamba kwa kupitia kisa hichi nyinyi mtasoma. Msihesabu tukio hili ni shari kwenu, lakini hili ni kheri kwenu, kwa sababu mtasoma kwa vitendo. Wakati mwingine Allah husomesha kwa vitendo. Likulli mri'in minhum maktasaba min alithmi, kila mtu katika walioshiriki kueneza uvumi huu ana hisa yake katika dhambi anazopata. Kosa linabaki kuwa ni kosa, ni jambo lenye madhara kwa jamii, lakini nyinyi mjifunze kitu kwamba mnaweza mkajihesabu ni watu wa kheri, waumini, munajituma kufanya ibada, lakini mkaja mkakosea katika baadhi ya maeneo, mkafanya mambo yakaharibu ibada zenu na mkapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuzua Na jambo la pili, mzushi keshazua. Kuna wengine rumor mongers, wachuuzi wa uzushi, wanasambaza, wana forward, wana forward mpaka lile jambo linatangaa katika jamii na linasababisha maafa au madhara makubwa, watu kupigana mapande, wakaanza kurushiana maneno ya vijembe, hatimaye mpaka wanafika kuingiana maungoni, wanapigana. Chanzo maneno. Kwa hiyo mjifunze kwa vitendo kwa tukio hili. Kheri kwenye tukio hili ni nyinyi kupata elimu mkajifunza. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun alim, na yule ambaye kibri chake kimempeleka kulivalia njuga jambo hili, huyo katangaziwa adhabu inayouma. Kwa hiyo kuna mpikaji aliyepika uzushi huu keshatangaziwa adhabu mapema, lakini kuna wale wengine ambao wamechukua wakaanza kueneza, wachuuzi wadogo wadogo, na wao watapata malipo yao. Laula idh sami'tumuhum, kwa nini nyinyi waumini mliposikia uzushi huu kwa mara ya kwanza, qultum, hamkusema. Laula idh sami'tumuhum, kwa nini mliposikia uzushi huu kwa mara ya kwanza umeenea na jambo halielekei. Dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, kwa nini waumini wanaume na waumini wanawake wasilichukulie hili jambo kwenye positive sense, wakalidhania kheri? Tunachofunzwa hapa, ukiletewa taarifa kwa mara ya kwanza ikatae, ijapokuwa ina element za ukweli. Kwanza ikatae kuipunguza nguvu, lakini ufuatilie ujiridhishe. Kwanza ikatae, sema hili jambo mbona halielekei, lakini fuatilia, utafute proof. Ukifuatilia mwenyewe kwa siri utakuta ukweli ulivyo. Na wakati unafuatilia kwa siri lile jambo ushaonesha kulikataa, ushahidi unakuwa ni mwepesi kupatikana, kwa sababu wewe ukisema mimi sikubali, hata hao watuhumiwa na wao watashusha pumzi, watatoa mianya itakayokusaidia wewe kufanya upelelezi mpaka ukajiridhisha. Kwa hiyo Allah anasema, kwa nini mliposikia uzushi huu kwa mara ya kwanza, waumini wanaume na waumini wanawake wasiuchukulie kwenye dhana njema, wakadhania kheri? Waqalu hadha ifkum mubin, kwa nini wasiseme huu ni uzushi wa wazi, mnazua jambo baya, halafu mnapeleleza. Laula jau alaihi biarbaati shuhada, mmezungumziwa au mmeelimishwa suala la kumtia mtu hatiani au kujiridhisha kwenye kosa, lazima mfate taratibu za kisheria, upelelezi ufanyike, na unapofanyika upelelezi hupelekwa kwenye mahakama. Makadhi watatumia ule upelelezi, watahitajika na mashahidi. Haya masala yalishatangulia kuletewa mwongozo mapema. Kwa nini mliposikia huu uvumi msiseme hawa walioleta uvumi huu mbona hawajaleta ushahidi? Ushahidi wa zina lazima wapatikane mashahidi wanne waadilifu walioshuhudia. Sasa na nyinyi mliposikia kwa mara ya kwanza mngelisema laula jau alaihi biarbaati shuhada, kwa nini wamezua jambo halafu hawana ushahidi, hawakuleta mashahidi wanne? Kwa sababu ndio utaratibu mliopewa. Kwa nini mlipokee jambo halijakamilika halafu mnalitangaza na mnaona jinsi linavyoleta madhara? Fa in lam yatu bishuhadai fa ulaika inda Allahi humul kadhibun. Kama watu wameleta kesi ya zinaa, wamemtuhumu mtu na zinaa, hawakuleta ushahidi, wao mbele ya Allah ndo wanahesabika waongo na adhabu yao ipo, watu wanaozua. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, na lau kama si fadhila za Allah juu yenu na rehema zake, fi dunia wal akhira, duniani na akhera, lamassakum fima afadtum fihi adhabun azim, Nyote mungelipata kutoka kwa Allah adhabu kali kabisa. Walioshiriki kueneza jambo hili, kama si fadhila za Allah na rehema zake, angewaadhibu wote. Nyote mngeadhibiwa. Sasa kusema mngeadhibiwa, hata mtume mwenyewe angekuwa hatiani, kwa sababu kalipokea hili jambo positively na limemnyima raha, mpaka mke kaondoka kwa mumewe kenda kwa wazee wake, nyumbani hapako shwari, kwa sababu jambo hilo si jambo jepesi. Kuambiwa mkeo bwana anatoka na fulani, ushahidi kama ulikuwa unasubiri ushahidi ndo huo, si unaona alivyokukimbia karudi naye, lazima utakosa raha. Na kama ni mtu mjinga mjinga, utafanya maamuzi ya ajabu yenye madhara. Tatizo mzushi kazua, alafu ule uzushi haujatosheleza, nyie mkauchukua tu. Walaula idh sami'tumuhu, na kwa nini mliposikia uzushi huu, qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha, kwa nini msi reject mkasema sisi kama waumini hatupaswi kusemea maneno kama haya, hatuwezi kuyaunga mkono kwa sababu hayana ushahidi uliokamilika. Subhanaka hadha buhtanun adhim. Mungelikataa kwanza mkasema umetakasika Mola wetu, huu ni uzushi wa wazi. Ikija shutuma ya jambo hamtakiwi kukaa kimya, ingieni kazini mupeleleze, lakini msilipokee lile jambo lililo katika ngazi ya shutuma kwanza, madhara yake ni makubwa. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Ndugu zangu katika imani, kwa kuzingatia muda wa hutuba hatuwezi kuzungumza kisa chenyewe chote kwa ujumla wake. Tunadondoa mambo muhimu ambayo yatatosha kuchukua kama ni maarifa ya elimu leo. Katika jumla ya madhara yaliyotokea kwa kutangazwa uvumi huu yanajitokeza kwenye hii aya ya 21, sura hiyo hiyo ya 24. Wanafiki waliueneza uvumi, jamii ya watu wa Madina ikaupokea uvumi ule, watu wakawa wanaforwardiana, ijapokuwa hakukuwa na mitandao ya kijamii wakati ule, lakini mtu na mtu ilikuwa inatosha kupeana ubuyu. Ziliposhuka aya za kueleza ukweli, kumtakasa yule mama kuwa hakufanya kosa, na mtume roho yake ikatulia. Sasa Athari iliyojitokeza ikawa ni upande wa pili. Wakatafutwa wale ambao walilivalia njuga jambo hili wakalieneza kwa kasi. Muhusika ni Aisha binti Abi Bakari Siddiqi, mke wa Mtume na mtoto wa sahaba wake wa kwanza, rafiki yake wa karibu Abu Bakari Siddiqi. Katika upelelezi ilionekana kuna mtu mmoja ndo alikuwa kinara wa kulieneza jambo hili. Mtu huyu alikuwa ana sifa tatu kwa mujibu wa aya hiyo ya 21. Ana sifa tatu zilizotajwa kwenye Qur'ani, lakini jambo alilolifanya alikuwa anaonekana ni mbaya kupita kiasi. Alikuwa ni mtu wa karibu na Abu Bakari Siddiq kwa nasabu. Alikuwa masikini sana, maisha yake duni, na alikuwa anategemea sana kwenye maisha yake msaada wa Abu Bakari. Abu Bakari alikuwa anamuangalia kwa karibu. Halafu alikuwa ni katika watu waliofanya hijra, katoka Maka kuja Madina. Na watu wengi waliofanya hijra Madina walikuwa masikini, kwa sababu walipokimbia kutoka Maka waliacha kila kitu walichokuwa wamemiliki, wakaja Madina wao kama wao tu. Lakini baada ya kujua Abu Bakari Siddiqi kwamba katika watu waliolivalia njuga jambo hili kulieneza fulani, na huyu fulani Abu Bakari ni anamfadhili kwenye maisha yake, akasema kuanzia leo hanusi hata ndururu, simpi kitu kijana huyu. Mambo kama haya yakienea kwenye jamii huzaa chuki, hata kama si kwa wahusika wa karibu, lakini hata wa mbali. Mambo ya ushabiki, unajua watagawana watu timu mbili, huyu yuko huku na huyu yuko huku. Ugomvi wa watu ndani ya jamii unaondosha ule mshikamano wao na ustawi wa jamii unadhoofika, kwa sababu watu wenyewe hawaelewani. Kuna magomvi ndani yao, kuna vita baridi au vita moto vinaweza vikawa. Kwa hiyo hatua aliyochukua Abubakari, alisema huyu simpi chochote kuanzia sasa, na kama kaamua hivyo hakuna yote wa kumpinga. Lakini aya zikashuka kutoka mbinguni. Allah subhanahu wa ta'ala yule yule aliyekuja kulitakasa hili jambo akaja akarekebisha na hii hali, akasema wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wale watu wenye uzuri ubora wa maisha na wana hadhi kwenye uongozi wa jamii, wana madaraka. Ulul fadli wasaa, huyu ni kiongozi, ni nyota kwenye jamii ya Waislamu Madina, Abu Bakar Siddiq. Halafu ana ukunjufu wa kipato, ana maisha mazuri na anatumia vizuri uchumi alionao kwenye mambo ya kheri, anawasaidia mpaka maskini kama haya hawa. Allah akasema wasiape, kwa sababu Abu Bakari alikula yamini, kala yamini, kaapa, kuanzia leo naondosha msaada wangu kwa huyu kijana mbaya sana, ametuyumbisha. Allah akashusha aya kuwakataza, sema wale wenye uwezo kati yenu na wenye hadhi na nafasi ya uongozi kwenye jamii yenu wasile yamini, wasiape an yu'tu ulul qurba, kwamba hawatowapa msaada ndugu zao wa karibu. Moja ni kwamba kuna relation kati ya Abu Bakari na yule kijana, ni ndugu yake wa karibu. Pili, walmasakin, asiape mtu kwamba hatosaidia maskini. Huyu mtu masikini alikuwa anaishi pamoja na mengineyo, anategemea msaada wa Abubakari. Akiondoa msaada wa Abubakari, anampa huyu shida ya maisha. Hajatulia bado, hajajiunga kiuchumi. Na la tatu, walmuhajirina fi sabilillah, huyu ni muhajir, ni mgeni hapa Madina, hana ndugu hana jamaa, alafu unamtelekeza. Ndiyo ushakula yamini. Kwa hiyo mmejulishwa kafara tuliyamini, vunja yamini yako, rejesha miamala kama kawaida. Jambo silishatakaswa, liko zuri. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi mnoapa mnochukua misimamo migumu Kwa sababu ya makosa ya madhaifu miongoni mwenu. Nyewe wenyewe hamna makosa kwa Mola wenu, hampendi na nyinyi msamehewe? Abubakari akarealize kosa lake, akasema mimi mwenyewe napenda nisamehewe na Allah. Akafuta kauli yake, akafanya kafaratul yamin, akarejesha misaada kwa huyu aliyekuwa kashiriki kueneza uvumi. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema kwa viumbe wake. Makosa ni sehemu kubwa ya maumbile yetu kama binadamu, tunakosea, lakini panapofanyika makosa tumefundishwa na dini yetu kuwa na werevu wa kuchukua hatua kwenye makosa. Na kama ni adhabu pia tumefundishwa viwango vya adhabu za kutoa kwa mujibu wa kosa. Usije ukatoa adhabu kwa kosa alilofanya mtu ikawa kosa lake ni dogo kuliko adhabu unayompa. Kwa hiyo ndo maana kwa kuzingatia mengi Allah akatuambia tukio hili kwenu nyinyi ni kheri, msilihesabu kuwa ni shari, kwa sababu kuna mambo mengi mnajifunza kupitia tukio hili hili moja. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum, tukio hili msilihesabu kuwa ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu. Ndugu zangu katika imani, ala kulli hali tunatakiwa tujue kwamba heshima ya mtu, utulivu wa kijamii, amani ni vitu tunu. Kwa hiyo vinalindwa kwa nguvu zote. Watu waishi kwenye jamii yao kwa amani, wasivunjiane heshima, kusiwe na vitu kama hivi ambavyo nyinyi mnavidharau, mnaviona vidogo, lakini madhara yake yanakuwa ni makubwa. Idh talaqawnahu bialsinatikum, kumbukeni mlipolibeba ili jambo mukawa munalizungumza na kupeana peana, kulisogeza mbele kwa kutumia ndimi zenu wenyewe. Watakuluna biafwahikum ma laisa lakum bihi ilm, na mkawa mnasema kwa midomo yenu mambo ambayo hamuna uhakika nayo, hamuna elimu nayo. We umeambiwa na we unalichukua uloambiwa unalisogeza tu, sio uungwana. Watahsabunahu hayyinan, wenyewe mnafanya mambo haya mnayaona ni mepesi tu, madogo tu. Wa huwa indallahi azim, lakini mbele ya Allah ni mambo makubwa sana. Tujifunze kupitia hizi aya kwamba ili tuishi vizuri lazima tuwe na vipimo vya kuliweka kila jambo mahala pake. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmi alkafirin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.